Jospin Luemba. Sawa, tumekubali kwamba Starboy Allan Okello ni mchezaji wa kufunga mechi ndogo. Sasa tunaomba takwimu za Enos Jospin Luemba kwenye hizo mechi ndogo. Sawa, tumekubali huyu Starboy Allan Okello anafunga mechi ndogo, tunaomba statistics za Neo Jeft Maniema, sijui Maema, sitaki hata kulijua hilo jina lake la mwisho. Tunaomba statistics za Anicet Oura, si mchezaji wa mechi kubwa wa kwenu? Tunaomba statistics zake, alafu mtuambie mara ya mwisho mpira wa nchi tokea umeumbwa kuna mchezaji gani ameenda back to back mechi nne mfululizo anafunga magoli mawili kama Allan Okello? Kwa sababu msitake kumfifisha huyu Starboy Allan Okello wakati nyewe mmekumbatia madude ambayo hayana namba. Yaani unaambiwa yule Enos Jospin Luemba yaani ni kama Budo Mutale kwenye ligi hii hana assist, kwenye ligi hii hana goli lolote. Yaani kama alivyokuja Budo Mutale akakaa msimu mzima akaondoka, ndo alivyo sasa hizi Enos Jospin Luemba, mchezaji wa Jambaruti. Jamani, huyu Allan Okello atawaumiza sana, kwa sababu mnavyozidi kumchambua mna magarasa yenu kwenye timu. Ukitoa rafu rafu za ovyo kwa Luemba, ana nini cha kumzidi Allan Okello? Huyu Allan Okello ametoka kuwa mchezaji bora wa mwezi wa nne na kuna dalili za kuwa mchezaji bora mwezi wa tano, kwa sababu namba dollars ana goli 9. Hivi unazijua goli 9 ndani ya mwezi mmoja ambao haujaisha? Yaani kama ligi ingekuwa inaendelea, huyu Allan Okello angeweza kupachika hata goli 12, 13 ndani ya mwezi mmoja. Ana assist moja. Inamaanisha nini? Ana goal contribution 10 katika mechi nne za mwezi huu ambao leo tunavyoiongelea ni tarehe 26. Wewe uogopi? Ana tuzo za man of the match mtawaliwa kwenye timu ya Yanga tano mfululizo. Alafu anatokea mchambuzi anakwambia Allan Okello ni mchezaji wa mechi ndogo. Allan Okello akiwa na umri wa miaka 19 ni national team player The Cranes Uganda. Yaani wakati kapteni Khalid Aucho anapata call up akiwa Young Africans, Starboy Allan Okello alikuwa anapacha mbele na Bobos. Leo hii anakwambia mtu ni mchezaji wa mechi ndogo. Sasa tumekubali wote, hawezi kuwafunga Azamu, hawezi sijui kuassist mechi ya Simba, hawezi sijui kufanya nini mechi ya klabu wa bingwa Afrika. Tunaomba namba za Enos Jospin Luemba, both klabu bingwa na ligi kuu, tuziangalie na namba za Allan Okello, tujue huyu ni wa mechi ndogo, huyu ni wa mechi kubwa.
Kuna huyu mwana jana hapa alinicheki akasema tuichambue kiufundi kuhusiana na Prince Dube. Yaani nini ambacho kimekuwa kikimsababisha mchezaji huyu kutokuwa anafunga magoli, inconsistency. Moja ya swali zuri sana. Naomba nikwambie kitu kimoja kwanza kabla ya yote. Mpira wa miguu ni moja ya mchezo mgumu sana na ni mchezo mgumu pale unapokuwa unaucheza, lakini ni rahisi kwa unaozungumza ukiwa nje ya uwanja. Tuachane nayo. Najua mnasikia mambo mengi sana. Turudi kwenye mada kwamba huwezi ukaacha kupongeza contribution ya Dube katika ufungaji wa magoli ambayo Young Africans wanayafunga. Nadhani hata siku ya jana yeye ndo alitoa assist ya goli la pili ambalo alilifunga Allan Okello. Kwa hiyo lazima tukiri ya kuwa runs zake zimekuwa zikiwanufaisha teammates wake baadhi katika eneo la ushambuliaji na kuwafanya Young Africans kufunga magoli. Lakini hatuwezi pia kuacha kuzungumzia kuhusiana na kwamba moja ya kazi yake Dube uwanjani kubwa ni kufunga magoli. Sasa kwa nini afungi? Inawezekana kuwa na sababu nyingi sana zingine za timing yake kwenye mpira, utulivu wake kwenye mpira na vitu vingine. Lakini moja ya vitu viwili ambavyo mimi huwa nilijifunza kutoka katika eneo la ushambuliaji na alikuwa anacheza striker ni kitu cha kwanza ni position, kitu cha pili ni body language. Hivi ni vitu viwili ambavyo vinamsumbua sana Dube. Position kwa maana ya kujinafasi, lakini pia body language inazungumzia namna ambavyo unauweka mwili wako. Kwa nini hivi vitu viwili ni vya msingi sana? Kutokana na kwamba katika eneo hilo la ushambuliaji ni eneo ambalo spaces zinakuwa chache sana, tofauti na eneo la ulinzi ambalo pengine unaweza ukachezea sana mpira, lakini katika eneo la ushambuliaji spaces zinakuwa chache. Kwa hiyo lazima ujue kujinafasi vizuri, kwa maana ya kujiweka katika mazingira ambayo hutokuwa much pressurized. Lakini kitu kingine, lazima uwe umeuweka mwili wako vizuri. Unaweza kuwa umejinafasi vizuri, lakini mwili wako ulivyouweka unaweza ukawa ni changamoto kuweza kufanya maamuzi. Kivipi? Kipindi ambacho utareceive mpira, first touch yako tu Inawezekana ikawa ni nzuri, lakini second decision wapinzani watakuwa wameshaweza kukufikia. Kwa hiyo jiposition katika namna ambayo itakupa nafasi ya kuweza kuwa na mguso wa kwanza wa mpira mzuri, then ukawa na second decision nzuri. Ndicho ambacho naona kinamsumbua Prince Mpumelelo Dube. Ukitaka kuamini, fuatilia tu baadhi ya mechi, hata mechi ya jana fuatilia tu kwamba namna ambavyo anauweka mwili wake na namna anakuwa analitazama sana lango, kitu ambacho natamani kumwambia Dube, jiposition ni half turn, kwa maana ya unautazama mpira unapokuja, unatazama pia, yani mwili ulivyoweka, unatazama mpira, unautazama pia na lango la mpinzani. Kitu ambacho kinaweza kukusaidia kuwa na mguso wa kwanza mzuri, lakini pia hata ukafanya second decisions nzuri. Lakini kingine, punguza kujiposition katika maeneo ambayo unakuwa much pressure. Yani kuna muda unakuta amejiweka katika nafasi ya two players. Ya sasa unajiuliza hapa Dube anaweza akafanya nini hata akipokea mpira. Kwa kwangu mimi Florence, nadhani ni vitu viwili tu hivyo vya kiufundi ambavyo naweza nikavizungumzia kuhusu Prince Mpumelelo Dube. Vitu vingine ni maamuzi tu unapokuwa unalitazama lango, utulivu wako kwenye mpira, timing yako pia kwenye mpira.